Maswali tata yakiendelea kuibuliwa na baadhi ya viongozi wa matabaka mbalimbali na hata wananchi kuhusiana na mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Leo hii waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, inspekta wa polisi Douglas Kanja, naibu mwenyekiti wa IPOA, mkuu wa DCI walifika mbele ya bunge la Seneti kutoa majibu sawia, shirika la IPOA likisema kuwa kutokana na uchunguzi wao kamera za CCTV katika kituo cha polisi cha Central zilizimwa.
The key findings: one, that the CCTV systems located at OCS office had been interfered with.
Why the CCTVs were again interfered with? That is another question that was also asked by Senator Madzayo. The Independent Police Oversight Authority is investigating the entire scene of crime. And they are going to tell us exactly what happened with the CCTVs. And if there is anyone who was involved in that, then punishment must be meted to an officer of that nature.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema kuwa alipokea taarifa hizi kwa mshtuko kama Wakenya wengine, ila akiahidi kuwa atahakikisha uchunguzi unafanyika kwa kina na waliohusika watachukuliwa hatua kali za kisheria.
The same way many of you received the news of the death of Mr. Albert Ojwang is the same way I received with a lot of pain, Mr. Speaker. And I would never want this issue to continue. This accountability, Mr. Speaker, is not negotiable. It is not debatable. Mr. Speaker, we expect every national police officer who was involved in this matter to be brought to justice expeditiously.
You immediately resign. You are not fit to be in that docket.
Bunge hilo likishinikiza na kuibua maswali tata, shirika la IPOA na Douglas Kanja walikubaliana na taarifa zilizotolewa baada ya upasuaji wa mwili wa Albert Ojwang na ambazo zinakinzana na za awali kwamba alijigongesha katika ukuta wa jumba la polisi alikofungiwa.
Head injury due to blunt force trauma, neck compression and multiple subcutaneous bruises all over the body. This, Honorable Speaker, the autopsy report and our preliminary investigation rule out the theory of suicide.
IG of police has brought untold suffering, stigma to the family of Ojwang by purporting that this gentleman killed himself when the autopsy clearly reveals that he was killed in the hands of police.
He did not hit his head against the wall, but that is the report that we had from the word go. I tender my apology on behalf of the National Police Service because of that information.
Aidha, majina ya maafisa wa polisi na ambao walimkamata Albert Ojwang yameibuliwa katika kikao hiki, huku baadhi ya maseneta wakiuliza ni kwa nini naibu inspekta jenerali hajakamatwa kufikia sasa hivi.
You cannot be in office still having authority and power and you are the person who is being investigated.
You tell us why you have not arrested them? Because they are the only ones who were with this young man from the last time the parents saw him well and alive.
Whether the investigations lead to a particular result, whether it is to protect him or to exonerate him or to charge him, Mr. Speaker, is not my responsibility. That responsibility rests with the Independent Police Oversight Authority if they find any culpability, Mr. Speaker.
Fredrick Wambua, Undugu TV.